Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central 2027 Nairobi County. Na juzi nilisikia rais akizungumza siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi samahani, na jana pia siku ya Jumapili. Rais alikuwa maeneo ya Kericho, maeneo ya Nandi, akisema ya kwamba alikuwa na wale watu walikuwa na TB na TLR, na sasa hivi watu wa TB na TLR ako naye kwa mfuko, na kadai ya kwamba siasa bado. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba leo hii Kenya ya leo hakuna mtu mjinga. Kenya ni yetu, tutalinda taifa letu kwa katiba, tutalinda katiba na tutalinda wananchi ambao ni wale wadogo. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, sisi sio Mheshimiwa Raila Odinga. Sisi ni vijana ambayo tumekosa kutambulika katika kwenye taifa letu tangu tuzaliwe, kwa sababu tunadanganywa ya kwamba oh, nani akiingia tutafanya hivi. Ni wewe mwenyewe ulituambia kwamba serikali lako utatupea tenda, na ukatuambia kwamba wewe mwenyewe kwa sababu wewe ni mtoto wa maskini, ya kwamba maskini sisi tutatambulika na tutajiriwa katika serikali yako. Hakuna maskini ameajiriwa. Na hii nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, kama unategemea kwamba Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga, kiongozi wa chama cha ODM, atakusaidia, my friend, sisi ndio wenye kura na sisi ndio tumefanya Raila amekuwa maliko, kwa sababu ni sisi ndio tunampigia kura na ni sisi ndio tunamfuata. So ni sisi wenyewe ndio tutamkataa wewe na Mheshimiwa Raila Odinga. So kama unafikiria kwamba umenunua Raila Odinga uko naye kwa mfuko, umenunua wale wengine ambao wanakuabudu, wale magavana na wale wabunge wa ODM ambao ni sycophant, yenye hawana agenda na hawana mania ya kusaidia jamii yao, sisi hatuwezi wekwa kwa mfuko yako. Without maendeleo, wewe unaenda nyumbani, kwa sababu wewe kwa mafikira yako unafikiria kwamba ukiwa na Raila Odinga wewe uko sawa. My friend, Mheshimiwa Rais William Ruto, siasa ya TB na TLR hizo sasa hatuko hapo. Sasa tuko one term. Unaenda, hiyo ndio slogan yenye tuko nayo. Unaenda kwa sababu umeharibu education sector. Unaenda kwa sababu umeharibu masuala ya health. Sasa unatuambia ati mmefunga more than karibu 1000 hospital. Mnafunga vitu ambayo wako na license, mnafunga vitu ambayo hawakufikisha qualification ya masuala ya matibabu. So alafu unatudanganya kwamba ni wale ambao wamehusika na kuiba SHA. SHA na William Ruto ni kitu kimoja. SHA na Duale ni kitu kimoja. So the reason why tunamwambia hata useme sasa TB na TLR uko nayo kwa mfuko, wewe ni one term president kwa sababu umeinterfere na maisha yetu. So hii mambo yako ya TB, Tialala, sijui Asala, sijui mama mboga, sijui bodaboda, sijui kazi ni kazi. Sisi hatuko kwa hapo. Sisi tuko kwa mirengo ya wananchi kwa sababu kila kabila Kenya yetu sahii wanaumia. Wanaumia kwa sababu gani? Ruto ameinterfere na sekta ya health. Wananchi wanaumia kwa sababu Ruto ameinterfere na masuala ya elimu. Wananchi wanaumia kwa sababu Ruto ameinterfere na mambo ya kibiashara, amerundika tax, haswa wale ambao watu wa payslip. Watu wa payslip wanaumia. Unapata housing levy, sijui unapata pay as you earn, sijui pesa mingi, na bado ukirudi kwenye supermarket unapata ameweka 16%. So unakatwa pesa kwa salary yako, ukienda kwa supermarket bado unakatwa. So mtu wa payslip anaumia, na hao ndio watu hawezi kuchagua William Ruto. Common man hawezi chagua William Ruto. Watu wa kanisa wamemjua kwamba yeye ni muongo. Sasa hivi Ruto amebadilisha hii kipindi alikuwa anapiga Central Kenya, ameenda naye wapi? Nyanza. Ati Ruto sasa anatuambia ameweka 20, 25 billion. William Ruto, unaweza danganya kabila yote lakini huwezi danganya Mjaluo. Sisi sio wajinga, Mheshimiwa Rais. Tunataka kwa matendo. Hapo unaweka 20 billion, hapo sijui unaweka 2 billion, wale unaweka 5 billion. The same same hizo pesa unaweka ndio uliwekea sisi vijana. Ukiwa Garissa unasema nimeweka 50 billion. Ukiwa Nairobi nimeweka 50 billion. Ukiwa Mombasa umeweka 50 billion. Ukiwa Elgeyo Marakwet umeweka 50 billion. Ukiwa Nandi umeweka 50 billion. Ukiwa Migori 50 billion. So hizi 50 billion hatuna haja. Haja zetu ni kuona ya kwamba Mkenya kawaida ule mdogo biashara yake inanawiri kwa sababu umeharibu biashara yetu. So slogan ya agenda yetu ni Ruto must go. Ruto akienda tutakomboa taifa letu kwa sababu matibabu tutarekebisha, elimu tutarekebisha, biashara tutarekebisha. So tunaondoa hizi vitu mingi ambao umerundika. So agenda yenye tuko nayo na agenda ya kwanza, Ruto William must go na marafiki zake wale wa TB na Tialala, lazima wale marafiki zake ya maandamano lazima aandamane pamoja na yeye. So amezoea slogan ambayo amejua ni maandamano. So sisi pia tunakuambia wale wa TB na Tialala mtaandamana, mtaandamana na William Ruto. So Ruto akienda mnaandamana mkienda, kwa sababu slogan mnajua ni maandamano na fujo. So sisi 2027 hatuko kwa fujo. Tuko kwa slogan ya kwamba Ruto aende, tutengeneze uchumi, tutengeneze health sector, tutengeneze education, tutengeneze kibiashara, kwa sababu vijana wako juu ya mawe, wachache ndio wananunuliwa. Then right now unatuambia kwamba umewekeza, umetenga 25 billion, umetengea watu ya Siaya. Kule Homa Bay ulishatenga 50 billion umeacha. Umeenda Migori ukatenga 10 billion. Umeenda sijui wapi umetenga 10 billion. Until when Ruto atakuwa atatenga hizi pesa? Unadhani sisi ni wajinga? Sisi tunataka kitu tunaona na macho kama Thomas. Sisi si watu kudanganywa. Hatunaambia umetenga, umetenga. Since uingie kwa ofisi almost 3 years ulituambia kwamba umetuwekea almost 500 billion. Hizo ni pesa ya vijana. Iko wapi? Tuko juu ya mawe. Kila kijana analia, kila kijana anaumia, but wewe unazidi kutenga, nimetenga, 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 nimetenga. Tunakuambia kwamba kwa sababu wewe umejua slogan ya TB na Tialala na umejua slogan ya maandamano. So ule mtu wako ya maandamano na TB na Tialala mtaandamani nyumbani 2027 mkienda nyumbani. Jambo langu ya mwisho, ningependa kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, it is high time mtu wowote asikuusie uoga. Simama jinsi ulivyo, zidi kufichua maovu. Hatuwezi ruhusu ati mwanawe ya Mheshimiwa Rais William Ruto, George Ruto rafiki yangu, ati anataka kuinterfere na mambo ya kiwanja kule Rongai. We cannot allow, Mheshimiwa Rais. We cannot allow. Hizi public land hizi ambayo iliwachwa kwa ajili ya shule, iliwachwa kwa ajili ya makanisa, iliwachwa kwa ajili ya hizi viwanja watoto kuchezea football. Hatutaruhusu mwanawe Mheshimiwa Rais William Ruto, George Ruto, kuchukua hizo viwanja. Tunaambia Mheshimiwa George Ruto, ukitaka shamba uko na pesa, babako ni rais wa Kenya, ako na uwezo ya kununua shamba, akununulie shamba ujenge nyumba zako. Baba yako ako na uwezo ya kununua shamba, akununulie shamba ujenge hizo stadium. But public land ya wananchi wa Rongai ambayo ni sisi wenyewe tunachezea, my friend. Hii Nairobi zote unaona, hii Nairobi public zote imekuwa mark na Sakaja, imekuwa mark na Mheshimiwa Rais. So wameogopa tu kujenga sahi, but wanangoja wakiingia 2027 Ruto akichaguliwa, wataanza kujenga affordable housing, wataanza kufence kwa ajili ya mambo ya self interest. Na hiyo self interest ndio tunasema kwamba we cannot allow Mheshimiwa Rais and George Ruto and Governor Nairobi kuinterfere na public land. Hizi viwanja, Mheshimiwa Rais, chukua yoyote mnaweza chukua, lakini mambo ya public land mahali watoto wetu wanachezea, Mheshimiwa Rais, hii hatutakubali. Mheshimiwa Rais, uko na uwezo ya kifedha, nunua shamba, na kama unataka shamba ya kunyakua, nyakua shamba ya wanajeshi. Wanajeshi wako na shamba mengi kubwa kubwa, enda nyakue shamba ya wanajeshi. Nataka kutuma George Ruto, rafiki yangu, kama unataka public land ya kunyakua, hapa Embakasi Garrison kuna shamba kubwa, nyakua. Enda hapa Eastleigh, Moi Airbase, nyakua shamba hapo. Hapo kuna shamba mingi, kuna shamba. Enda hapa Lang'ata Barrack, enda unyakue shamba hapo, jenga kenye unataka kujenga. But hizi ya shule achana nayo, hizi ya watoto wetu ya kuchezea football achana nayo kabisa. Na hii ndio maana mimi napendea Gachagua kwa sababu Gachagua ni ameamua kufichua maovu ambayo inafanyika ndani ya serikali. Juzi alisema mambo ya Mandera, si inafanyika? Si tunaona watu wa Sudan wameingia Kenya kutoka Jubaland na kuna mtu anazungumza. So the reason why mimi napenda Gachagua, napenda kwa sababu anazungumza ukweli. Ameamua kubeba msalaba yale msalaba Yesu alibeba. So kama unataka the right man, mtu ambaye anazungumza ukweli, the truthful man ni Mheshimiwa Gachagua. Mimi nataka kuambia George Ruto ya kwamba hautachukua shamba letu. Mimi sina beef na wewe rafiki yangu, but mambo ya public land achana nayo. Nunua shamba kama unataka public land ya kunyakua, nyakua ya wanajeshi. Inalala mingi sana sana. Hii ya Embakasi Garrison hapa iko kubwa sana. Unaenda hata kama unataka nyingine nyakua tena hii ya airport. Hii airport unaenda tu nyakua, hii hatuna shida, hiyo si ya wananchi. Hiyo enda nyakue ujenge vile vinataka kujenga. But hizi ndogo ndogo ya Rongai sijui ya wapi Nairobi, hii hatutakubali. Hii hata kama William Ruto atafanya nini na nguvu gani, hata sisi tuko na nguvu kwa sababu katiba inasema kwamba power is belong to people, na sisi ndio people ambao tunalinda mali yetu ya Wakenya. Asante sana, Mungu awabariki.